Alexander TV for professional update.
Ni ya nani? Hata wewe mwenyewe tu ujiulize ni ya nani. Kuna mwanamke gani ambaye nipo naye sasa hivi ambaye anaimba, ambaye anafanya vizuri, ambaye yupo tu kwa sasa hivi kwenye industry ya muziki?
Ila kama alisema kwa hapa kambini hakuna msanii wa kike yupo peke yake, ila ajue kuna msanii wa kike ambaye yupo, yani anajiamini sana yani.
Wewe ndio unamjua, lakini mimi simjui Huba.
Kwa hiyo mimi hakuna mtu ambaye anaweza akanitisha, sijui Dogo Zuu, sijui nani. Yani mimi ndo nilimuonyesha njia ya usanii, alikuwa ni dancer, lakini mpaka yeye afike kuingia Star Girl ni mimi.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview nitapiga mastori na Huba, au sio? Queen ya Wadonge all the wide. Mama nani? Mama Lilian, Mrs. Rich Kelo, au sio? Inakuwaje?
Sure.
Uko poa?
Ndio.
Misha vipi?
Shwari.
Napendeza.
Yeah.
Hongera, hongera sana.
Asante. Asante.
Misha vipi lakini?
Shwari.
Umepoa.
Nipo tu.
Yeah. Lilian anasemaje?
Yuko poa Lili.
Baba yake.
Babake naye yuko sawa.
Au sio? Nakubali sana. Na siku ngapi umuone hivi?
Hey, mimi namuonaga kila siku yani.
Kila siku ukitaka. Ila leo bado.
Mimi namuonaga kila siku tu.
Au sio?
Nikijisikia kumuona waga namuona.
Yeah. Okay, labda tungezungumzia upande wa kazi. Sasa hivi Huba amepoa sana. Kulikoni?
Mimi sijapoa, nipo, sema tu niliongea toka mapema kwamba nitatulia kwa muda mchache.
Yeah.
Ila baadaye nitakuja kuanza kazi.
Kuja kwanza kazi. Vigongo. Au sio? Labda tutegemea Huba kuanza kazi lini?
Mimi nishaanza kazi tayari, sema tu bado hazijapostiwa hivyo tu.
Yeah. Ana Huba kama Huba mpaka sasa hivi kuna vitu gani ametuandalia?
Ni vitu vingi tu vizuri mtaviona, maana mwaka kwanza unaisha ko vitu vizuri vinakuja hapo mbeleni, yani kuanzia mwezi wa kwanza tutaanza kutoa vitu vizuri sana. Endapo Mungu akinijalia kama nitakuwa bado nipo, mambo mazuri mtayaona.
Au sio? Ukiwa bado upo. Utakuwa wapi?
Kama nitakuwa nishaenda Marekani, maana vya Marekani navyo ndo vinatufelisha hapa hivyo tu.
Vinatufelisha.
Vinatufelisha sana.
Au sio? Watu wengi wanazungumza kuwa akienda Marekani ni chanzo cha kupoa au cha mziki wao kushuka. Vipi kwa Huba itakuwaje?
Kila mtu na vile anavyojipangia yeye. Kwa wale waliokwenda kuzima wamezima kivyao. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anaenda Marekani ndo anaenda kuzima, ni kufuatana na unavyojipangia muda wako. Utazima kama haujaupanga muda wako vizuri, lakini kama umetenga muda wa kazi na muda wa mambo ya Marekani, unaweza ukafanya kazi tu vizuri.
Kwa Huba itakuwaje?
Mimi nitaenda kwanza niangalie maendeleo kule yapoje, ndio nitajua jinsi nitakavyotenga muda wangu wa kufanya kazi.
Yeah. Lakini tutegemee kufanya kazi ya mziki kule US. Au sio? Labda utaenda kuingia kwenye lebo au utakuwa utajibeba peke yako?
Sijajua. Kwa kitakachotokea huko Mungu ndo anajua peke yake hivyo.
Yeah. Huba leo kama sura yake kama imekunja kunja fulani hivi.
Yeah.
Ipo serious sana.
Hamna, niko poa.
Uko poa? Kama sauti inatoka kwa unyonge hivi.
Hamna, mimi niko free sana. Sema nini, sitaki kuongea sana siku hizi. Yaani nimejifunza kuwa mpole.
Nimejifunza kuwa mpole. Au sio? Nakubali sana. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo tutapiga mastori na Mrs. Rich Kelo. Niko na Huba kwenye exclusive interview, Mama Lilian huyu hapa. Ya, labda tuzungumzie kidogo kuhusiana na show. Unazungumziaje show ya tariki 2 mwezi wa kwanza?
Mi show naisikia.
Yeah.
Na tunajipanga vizuri, kikubwa ni uhai tu.
Yeah.
Ila show tutakuwepo, tutakwenda kuona performance za watu. Ya, ni hivyo tu, yani kwenye show tutakuwepo kiufupi.
Yeah. Labda kwa upande wa Huba amejipangaje?
Mimi kwa upande wangu nimejipanga vizuri sana. Yaani ni mashambulizi kinyama.
Mashambulizi. Au sio?
Yeah.
Da. Anatamani hiyo siku wewe karibia karibia tuweze kuona mautundu ya Huba pale, au sio?
Siku zinaisha, siku zinaisha. Kwa hiyo siku sio ndefu tena sana, sio mbali. Kwa hiyo watu wajiandae tu.
Na maokoto marefu. Au sio? Kwa waje kumuona Mrs. Rich Kelo atakavyofanya mautundu pale.
Hakuna hata mautundu yoyote, kawaida tu mbona.
Yeah. Utakutana na Kigogo pale. Utakutana na Dogo Zuu pale.
Dogo Zuu mbona kawaida tu, yani mimi waga sitishiki na mtu yoyote ule, waga najipendelea peke yangu. Kwa hiyo mimi hakuna mtu ambaye anaweza akanitisha sijui Dogo Zuu sijui nani. Sawa, kila mtu anafanya kazi yake kulingana na vile anavyojipanga yeye.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hakuna mtu ambaye anaweza akanitisha kwa sababu najiamini naweza.
Au sio? Lakini Dogo Zuu namfahamu.
Namfahamu ndio, si msanii.
Au sio? Unaona kazi zake.
Mimi sifuatiliagi kazi zake sana ila namjua kwa sababu yani ni mtu tu ambaye mimi ndo nilimuunganisha kwenye connection za kuimba, kwa hiyo namfahamu kama msanii tu kawaida.
Kwa hiyo ndo ulimuonesha njia ya usanii.
Yeah, yani mimi ndo nilimuonyesha njia ya usanii, alikuwa ni dancer lakini mpaka yeye afike kuingia Star Girl ni mimi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimepewa ile nafasi ya kuingia Star Girl, lakini mimi nilikataa, siwezi nikatoka Team Sweka niingie Star Girl. Kwa hiyo nilimwambia Nyago nitamtafutia mabinti kadhaa na wahitaji yeye ili wafanye kazi pale. Ndo nilimtuma rafiki yangu ambaye anaitwa Nelly amuite Dogo Zuu na Feti na yeye Nelly, wakamtafuta Zedi. Ndo wakaanza kufanya kazi. Kwa mimi sijamuonyesha njia ya usanii, lakini mimi ndo nilimpa hiyo issue ya kuingia Star Girl.
Au sio? Kwa hiyo ndo ulimuunganishia pale. Au sio? Inabidi ana respect.
Unajua mtu akikufanyia kitu kizuri usipendi kumwekea bifu, kwa sababu mimi ningekuwa na bifu naye labda nisingempa hiyo connection. Lakini kwa sababu nilijikuta mi waga sio mtu wa mbambamba sana yani.
Binafsi. Yeah.
Mi waga ni mtu ambaye nipo simple kwa kila mtu. Ndio maana nilimpa hiyo issue ya kuingia Star Girl.
Yeah. Na juzi kati tulifanikiwa kupiga maswali na Dogo Zuu, akazungumza kuwa amjui Huba. Labda hiyo nao hapo nafikiri alisema amjui Huba kutokana na nini, au ilikuwaje mpaka afikia hatua ya kusema kuwa hakujui kabisa.
Basi ndio mumuulize peke yake, but unajua mtu yani unakutaga unaona mimi ni mwalimu, nikimfundisha mwanafunzi wangu akijua, uwaga anajikuta yeye anaweza sana kuliko mwalimu.
Yeah.
Kwa kwanza yeye uwaga anajikuta ni mtu wa brandi sana, afu mimi mtu wa brandi sana sana, ni sipendage mtu wa kujipanisha ni brandi sana kuliko watu wengine. Na kama alisema nijui fair, hakuna shida, waga mimi sina vitu vya nikae niko nabebana na mtu kisa, yani vitu ambavyo havieleweki. Kama alisema nijui, anajikuta yeye brandi sana, ila nisipendi kuongea sana wala nisiwe mwongeaji sana. Alisema nijui, sawa, tusijuane, kila mtu aishi kivyake fresh.
Au sio? Kama mbaya achawe mbaya. Yeah.
Kama mtu amekuonyesha ubaya, basi na wewe ishi naye vile vile anavyotaka kuishi na wewe.
Yeah. Labda ni kitu gani hasa labda baada ya kumuunganisha kwanza Dogo Zuu pale Star Girl ulikiona ndani mwake?
Mi nilimuunganisha na sikupenda kumfuatilia sana, nilimuunganisha na kila mtu akajikata njia yake. Kwa hiyo aliendelea kufanya kazi pale na mimi nikaendelea kufanya vile ninavyojisikia mimi. Kwa sipendi kumfuatilia sana na sina huo muda wa kukaa niko namfuatilia mwenzangu nikashindwa kufanya mambo yangu, hapana.
Huba ndo alikuwa pale anahitajika za Star Girl. Kwa Dogo Zuu akaja tu. Kaingia pale.
Akaingia akaanza kufanya kazi poa tu.
Yeah. Kwanza turudi nyuma kidogo, ilikuwaje mpaka ukapata issue kwanza kuingia pale Star Girl then ukaja uka cancel ile issue pale?
Amna, mi si kwamba eti yani mi kuna kipindi nataka kutoka Team Striker, kuna maneno mengi mengi alikuwa anaongelea sana kwenye exclusive kuhusu bana nataka kutoka Team Striker, nataka kutoka Team Striker. Kwa CEO wake Nyago alivyosikia vile akajisikia kwamba najisikia kumchukua Huba kama atatoka pale nifanye naye kazi. Lakini mimi nilimwambia kwa sababu ile pale ni blaza yangu, nilimwambia hamna blaza, kama mimi naweza katoka Team Striker siwezi nikaingia kwenye kundi nyingine, labda nijisikie sasa peke yangu, lakini kwa sasa hivi kuimba hapo Grand Music siwezi nikaimba, lakini nitakutafutia watu ili wazibe hilo pengo.
Nyago pia anaelewa hiyo issue.
Anaelewa sana tu.
Kwa Nyago ndo alikupa hiyo connection mtafutia wasanii. Ukatafutia ukampata akina Zuu, Feti.
Yaani mimi hakunipa connection nimtafutie, alikuwa ananihitaji mimi ndo niimbe pale, kwamba nitafute na wengine wenzangu watatu. Lakini mimi nilimwambia sitoimba, basi nikamwambia ili nisimvunje moyo nitamtafutia hao wanawake ili wafanye kazi pale. Ndo nikawatafuta wao.
Mpata Feti, Dogo Zuu na Nelly na Zedi.
Zaidi walimtafuta wao, mimi nilimtafuta tu hao watatu basi.
Au sio? Yeah. Labda unakumbuka baada ya wao kuingia pale neno gani walikwambia?
Wao kuingia pale.
Yeah.
Yani mimi mambo ya zamani siwezi nikawakumbuka, maana mimi huwaga sijenge mambo kwenye akili yangu.
Kisha ukitenda wewe unaenda zako. Au sio? Yeah. Yanatufanikiwa kupiga mastori na Dogo Zuu, pia alifanikiwa kuachia viklipu vyake, akazungumza kwa hapa kambini hakuna msanii wa kike kama yeye, au sio? Sijui kwa upande wa Huba analichukuliaje, anazungumziaje swala hilo?
Acha kwanza nifurahi, nicheke yani. Oh, basi mi huwaga sipendi sana kufuatilia mambo ya mwenzangu in short yani. Ila kama alisema kwa hapa kambini hakuna msanii wa kike yupo peke yake, ila ajue kuna msanii wa kike ambaye yupo, yani anajiamini sana, yani adhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuja kumtengua yani.
Kwa mtengo Huba wewe.
Yani mimi najiamini sana, yani mimi huwaga najikubali kinyama. Yani sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kaja akaziba pengo langu, sidhani.
Auzani.
Nilizima kwa muda mchache, lakini nadhani mambo yatakuwa sawa kwa sababu nimeshajifungua na mtoto wangu sasa hivi ananiruhusu mimi kufanya kazi. Kwa hiyo nitafanya kazi vizuri tu.
Au sio? Cause Dogo Zuu ajipange, au sio?
Ya, jipange sana.
Huba anakuja.
Yani ndo naanza kuliamsha sasa.
Au sio? Labda unahisi ni kitu gani ambacho kinampa Dogo Zuu kiburi mpaka angea yote?
Mi sijui kama ni kitu gani ambacho kinampa kiburi. Sema nini, kila mtu na mambo yake. Mimi naweza nikajiongelea hivi kulingana na vile ninavyojisikia mimi kuongea. Na yeye aliongea vile labda na sababu zake za yeye kuongea vile. Kwa hiyo mimi sasa nikamjulia kama kuna sababu gani.
Au sio? Nakubali sana. Inakuwa ni nyama sana. Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo tunazidi kupiga mastori na Mama Lilian au Huba, au sio? Yeah, labda neno lolote la kumwambia Dogo Zuu.
Mimi naweza nikamwambia aache mbambamba nyingi sana. Afanye kazi kwa utulivu. Ukitaka kufanikisha mafanikio yako, jitegemee peke yako, sio kukaa unamuongelea mtu, sijui nipo hivi, nipo hivi, upo hivi, amna. Kila mtu ana malengo yake na kila mtu anafanya mziki kulingana na ana kitu anachokitafuta kwenye mziki. Kwa hiyo kila mtu afanye kazi yake kulingana na vile anavyojisikia yeye. Mimi huwezi ukaniona kwenye exclusive nimeenda alafu nikaanza kumuongelea mtu yupo hivi, yupo hivi. Japokuwa mimi ni binadamu na mapungufu, lakini sidhani kama nishawahi kufanya hivyo kwenye exclusive hata siku moja. Lakini mimi huwaga naongelewaga sana, alafu nashindaga kuelewa ni nini. Yaani huwaga nawakosesha watu raha, yaani unakuta mtu tu amekaa kwenye exclusive anakaa anataja taja jina langu Huba Huba. Yaani nashindaga kuelewa, ila binadamu bila kuongelewa wewe bado hujawa binadamu mwenye kukamilika. Kwa hiyo kuongelewa ni kawaida, mimi nishachukuliaga kawaida. Yaani mtu ukiniongelea ni sawa sawa, unanipa mafikirio mengi. Yaani unavyoniongelea wewe ndio unasababisha mimi nijipe juhudi ya kufanya kile ninachokifanya.
Au sio? Neno la mwisho kuhusiana na show.
Neno la mwisho mimi naweza nikasema hivi, mashabiki wajitayarisha kwa ajili ya show. Tutakuwepo, tutakuwa wasanii wengi, tutafanya vizuri na tutakwenda kuwaamsha yani kambi, kwa sababu ishapoa sana na wasanii. Kwa hiyo tunaenda kulianzisha kama zamani, kama tulivyokuwa. Sasa hivi tunajipanga vizuri sana. Kwa hiyo watu wazidi kutufuatilia, wazidi kutusapoti, hivyo tu.
Au sio? Nakubali sana. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo tulifanikiwa kupiga mastori na bimdada Huba Mrs. Rich Kelo huyu hapa, au sio? Behind the camera niko na International Boy aka Kubwa la Madui, niko na director P Chen. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.